Shemeji, karibu bwana nyumbani.
Asante.
Karibu sana. Wazima huko lakini nyumbani.
Wazima kabisa. Bwana shemeji, mimi nimepokea simu ya dada.
Simu yake.
Kanipigia simu, kaniambia kwamba hapa nyumbani kuna matatizo.
Bwana shemeji, kifupi mimi na mke wangu sijui kama kuna shida wala kama kuna tatizo. Labda kama kuna tatizo aseme yeye, lakini kwa upande wangu mimi hakuna shida kabisa bwana shemeji. Labda umuulize yeye mwenyewe. Ila kwa upande wangu mimi kila kitu kipo sawa. Kwa sababu kama kulikuwa na shida ningekupigia, ningempigia mama au baba, nikaeleza kwamba mimi na mke wangu kuna moja mbili tatu. Lakini mpaka sasa tuko sawa.
Ni kweli unachokizungumza. Lakini mpaka ananipigia mimi simu, yeye sio mpumbavu wala sio chizi. Kutakuwa na namna yoyote ile. Huenda labda shemeji unajaribu kunificha. Lakini hebu nimuulize dada. Dada, wewe mna nini na mwenzako?
Kweli kaka, kuna matatizo, lakini mimi siwezi kusema, muulize mwenyewe.
Bwana shemeji, kama unavyosikia kwa dada kwamba mna matatizo. Kwa hiyo kujaribu kunificha bwana shemeji bado haileti maana yoyote.
Lakini bwana shemeji, mimi naamini kwamba hata unajua kabisa kwamba kwenye ndoa mambo ya matatizo matatizo, vitu vidogo vidogo tu vipo ambavyo hawezi, yani haiwezi kuleta athari yoyote kwenye ndoa kwamba watu wakae mpaka waanze kuita wazazi watu wazima mpaka nini. Ni vitu vidogo vidogo tu vingine havina haja hivi. Bwana shemeji, mimi bwana sidhani kama kuna shida kwa sababu mpaka hapa tulipofikia mimi najivunia sana kuwa na mke wangu na nampenda sana. Na hata wewe pia unajua hilo. Sijawahi kuleta kesi kwenu kwamba labda ana tabia moja mbili tatu. Hamna. So mimi naona kwamba labda yeye ameamua tu labda kufanyia masiara uje nyumbani na utani. Najua kwamba mnatanianaga sana, lakini kwa upande wangu mimi kwamba kuna shida, hakuna kitu kama hicho.
Basi jamani, muwe na mchana mwema, mimi naondoka.
Sasa kwa shemeji, hamna shida bwana. Wewe utasalimia nyumbani huko. Lakini sisi tuko sawa kabisa, usitie shaka bwana, sio na wasiwasi.
Basi sawa.
Haya bwana. Kwa hiyo.
Chambala mdogo wangu,
Naam bro.
nimekuita hapa nje kwa sababu nahisi shemeji si atakuwa ndani.
Ah, hapana, hata hivyo hayupo yeye.
Okay, sawa. Nimekuita hapa tuongee kama wanaume
Ndio.
kwa sababu jambo ambalo nimelishuhudia kwa kweli limenihuzunisha.
Jambo gani?
Chambala, nimemkuta shemeji amesimama na mwanaume. Ndio, ndio.
Mke wangu mimi?
Kwani mimi naongelea mke wa nani?
Ah, hapana bro. Mke wangu mimi hayupo hivyo. Labda utakuwa umemfananisha.
Kwa hiyo mimi inaweza nikamfananisha shemeji yangu.
Huenda mimi nitajua. Namwamini sana mke wangu.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi kaka yako naweza nikadanganya au naweza nikatunga tunga tu mastori mastori ili nijifurahishe au ili niweje. Chambala, nisikilize mdogo wangu. Hiki ambacho nakiongea sio hadithi wala sio story ya kubuni.
Ndio.
Ni kitu ambacho nimekiona mimi kwa macho yangu.
Alafu bro, mbona kama nashinda kukuelewa wewe?
Unashindwa kunielewa mimi?
Wewe mara kwanza ulinishauri kitu gani? Uliniambia nini?
Nilikwambia uoe ili utulie.
Sasa nimefanya nini?
Umeoa.
Na unaniambia kitu gani tena?
Inawezekana wewe umetulia, lakini mke wako kama kuna jambo ambalo analifanya mimi sielewi, kwa nini sikwambie, ninyamaze tu?
Hivi hamwezi mkafanya mambo yenu pasipo kunihusisha mimi mambo yangu.
Chambala, unaniambia vitu kama hivyo?
Ah, sio kama nakwambia, mimi nakujibu kutokana na jinsi unavyoniambia wewe.
Unajua mimi ni kakako.
Sawa wewe bro, lakini sasa unaniambia vitu ambavyo mimi sina imani navyo, sivielewi.
Siongelei imani, naongelea kitu ambacho nimekiona mimi kwa macho yangu. Au unataka mpaka nikuletee ushahidi wa video?
Itakuwa ni vyema zaidi. Lakini mke wangu mimi hayupo hivyo. Na mke wangu hana tabia hiyo hata siku moja.
Chambala, kumbuka maneno ya wahenga waliosema, masikio hayazidi kichwa.
I say, kweli na mimi nimeamini maneno ya wahenga kama ulivyoamini wewe. Na ndio maana wahenga wanasema hivi, bora walinyama kuliko walimwengu. Sasa hapo ndipo nimeamini.
Chambala, wewe leo ndo kuniambia maneno kama hayo kweli?
Kaka, umeniita kunipotezea muda?
Chambala, hivi unajielewa kweli?
Hauna kazi ya kufanya?
Una shida gani?
Hauna kazi ya kufanya? Mimi nilikuwa nakuja hapa nikusikilize kama kakaangu, kumbe unaniambia vitu vya wewe.
Chambala, umepatwa na nini?
Hebu niache bwana. Hebu endelea na maisha yako.
Chambala, Chambala.
Kapata na nini huyu?
Za saizi safi.
Salama mzee.
Mambo
Poa mzima.
mzima za wewe?
Zamia safi, sijui wewe.
Safi. Chambala nimemkuta.
Chambala hapana, ameenda kazini mpaka baadaye.
Wewe nani yake?
Mi mke wake.
Haya.
Vipi, kuna shida?
Hakuna.
Hamna. Na wewe nani yake?
Nilikuwa napita tu nikaja kumuulizia hapa. Nitaka kumsalimia.
Hujajibu swali, wewe nani yake?
Mimi rafiki yake.
Rafiki yake. Ah, karibu tena.
Haya, asante.
Ah, wewe na safari njema.
Wifi. Wifi.
Abe?
Nakuomba mara moja, nenda kacheze. Simu.
Ah, sawa. Wewe chukua kindoo hapa nije nikalie. Ah, kipo.
Wifi yangu mimi nimekuita. Mbona unapenda sana kujifungia ndani?
Nimezoea tu wifi yangu.
Anataka unakaa ndani tu utanuka mdomo sasa mwisho wa siku.
Ah, wifi. Ndani kunafanya unuke mdomo?
Sasa si unakuwa peke yako tu na TV muda wote.
Hamna. Tatizo mazoea wifi yangu. Ila nitajifunza niwe nakuja kupiga story na wewe kama hivyo mechi zako hapa nitakuwa nakuja kupiga story.
Haya mwana, tuachane na hayo. Unajua toka umeolewa sijajua wewe ni mtu wa wapi, umetokea wapi, ulikuwa unajishughulisha na nini?
Kwanza kabisa mimi ni mtu wa Morogoro ambaye babangu, mamangu wote wapo Morogoro. Kazi nilikuwa nauza grocery. Nilikuwa nafanya kazi ba. Ndio nikakutana na mwenzangu mpaka kufunga ndoa wifi yangu.
Oh, kwa hiyo wote mlikutana kule au?
Alikuwa ni mteja wangu.
Na vipi sasa hivi mbona siku tena?
Wapi kazini?
Yeah.
Nimeolewa mama, nimeamua kutulia. Siwezi kuendelea tena na ile kazi kwa sababu mume wangu ananizingatia, nakula, navaa, nakula anachokitaka, ananipenda.
Au mdogo wetu kwa kukataza.
Hamna, mimi ni maamuzi kwa sababu ukiingia sasa hivi kwenye maisha ya mtu huwezi tena kufanya ile kazi kwa sababu unachotaka unapata. Kwa hiyo nimeamua tu kutulia wifi yangu. Kwa hiyo kuhusu hilo ndo shaka. Kama nitapata kazi nyingine au kama nitapata mtaji basi nitaanzisha biashara yangu.
Haya ni vizuri mwaya, hongera.
Asante. Za kazi babangu.
Salama za kwako?
Za kwangu salama, sijui wewe.
Nipo poa. Umeshindaje?
Maana hofu ilikuwa kwako babangu.
Usijali. Mimi niko poa kabisa.
Au sio? Vipi, nikuwekea chakula?
Usijali, nitakula tu.
Utakula saa ngapi au ushakula?
Muda wote ukipika mimi nitakula, wala usijali.
Nishapika.
Sawa, mimi si bado nipo. Nitakula si hapo nyumbani.
Hapana, ule sasa hivi au kwanza unaenda kuoga afu ndo ule.
Ngoja kwanza nipumzike kidogo. Hivi yule pale alikuwa anakuambia nini?
Nani?
Yule mdada ambaye ulikuwa umekaa naye pale nje.
Wifi. Amna tu, niko tunapiga naye stori za kawaida.
Story gani?
Za kawaida tu, alikuwa ananiuliza mimi ni mtu wa wapi, niko nafanya kazi gani.
Naomba nikwambie kitu kimoja juu. Hao ndugu yangu mimi nawajua. Hao wanafiki. Naomba usije kukwambia kitu chochote na wewe ukakubaliana nacho. Na mazoea ya kukaa hapo mlangoni mimi sitaki. Kama mimi sipo, kaa ndani, angalia TV, fanya shughuli zako, zikiisha pumzika. Sasa kukaa mlangoni pale na wale ndugu zangu mimi nawafahamu juu. Wana midomo sana. Wanataka mimi wanichonganishe na wewe juu.
Kwa hiyo mimi sitaki ni mazoea na kushauri vitu vya kijinga na kuambia upumbavu, mimi sitaki. Ukiona wewe na kazi zako bado zipo za kufanya, endelea kwanza na kazi zako. Ukimaliza tu oga, pumzika. Mimi nikirudi niandalie na mimi maji ya kuoga, niwe chakula tupumzike wote. Mwanza kukaa vijiweni kama hivyo mimi sipendi. Sawa eh?
Sawa mume wangu, nimekuelewa, nisamehe.
Ah, nashukuru sana kama umenielewa. Sitaki ijirudie hiyo.
Haya, sawa baba wangu.
Hiyo mara ya kwanza na mara ya mwisho.
Sawa, nimekuelewa.
Ushanifahamu eh? Ah.
Haya.
Basi hapa inabidi niandae chakula mimi pumzike, sawa?
Kaoge kwanza alafu ndo ule chakula.
Unajua nakupenda.
Nakupenda pia.
Dada, naomba uniambie ukweli.
Abi.
Sitaki unifiche kitu hata kimoja. Unajua ndugu yako nina madudu kichwani. Kabla sijakuwa mstaarabu nilikuwa muhimu. Naomba uniambie, una tatizo gani wewe na mume wako? Maana kila siku majanga hayaishi.
Mapenzi sitaki, najiuzuru mimi, kupendwa sitaki, nataka mimi niwe huru. Riziki mafungu saba, anayegawa ni Maulana, punguza dharau kujigamba, kuna siku ya kiama. Dance kung fu panda.